Mwenge ambapo siku hii ya leo mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara unaendelea. Hilo ni gari la mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba wakitokea kule Chalinze wakiandika nyuma gari lao kwamba bila Kayoko inawezekana. Wakiwa wanamaanisha nini mimi sifahamu, bali naenda kuungana na mashabiki warembo wa Simba. Wenyewe wanakuambia bila Kayoko inawezekana, wekundu hawa wa Msimbazi kutokea kule Chalinze. Dada, habari?
Safi, mambo.
Poa, mzima wewe?
Niko poa kabisa.
Mbona mmepoa ama ubaya ubwela umeshindwa kufanya kazi?
Bwana, jua kali, baadaye tutachangamka.
Bila Kayoko inawezekana?
Ya, inawezekana.
Kwa nini bila Kayoko inawezekana?
Inawezekana. Wapo wengine ambao wako vizuri kuliko Kayoko. Kwa hiyo bila Kayoko inawezekana kama kina Arajiga.
Ndio. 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 Leo mnacheza mchezo mwingine sasa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Mchezo uliopita mmetoka kuvuna alama 3 dhidi ya Mashujaa. Mchezo wa leo unaona utakuwa ni mgumu kiasi gani kwa upande wenu?
Utakuwa mgumu kwa sababu hamna mechi rahisi saizi.
Ndio.
Ya sisi tutashinda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tunashinda.
Leo mnashinda.
Yeah.
Unaziona bao ngapi zikitokea leo?
3-0.
3-0.
Yeah.
Kwa nini bao 3?
Tumejipanga.
Mmejipangaje nyinyi? Ndio ubaya ubwela umeanza.
Ubwela.
Wewe mchezaji gani anakuvutia sana ndani ya Simba kwa sasa?
Debora Fernandez Mavambo.
Debora. Kwa nini Debora?
Yupo vizuri.
Kwa umetoka Chalinze umekuja kumfuata Debora.
Utaniangusha bwana.
Mavambo.
Mavambo. So poa.
So poa. KMC wamejipanga.
Hatuwezi sisi ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Yeah.
Ubaya ubwela wapi?
Ubaya ubwela.
Unaonekana ubaya ubwela wenyewe jamani.
Ubaya ubwela unaonekana. Pointi 3 muhimu lazima leo.
Ndio. Inaonekana Yanga walivyopoteza mchezo mlifurahia.
Yaani mimi nilifurahi hatari.
Tulifurahi kwa sababu walikuwa wanasema kwamba wao hamna timu ambayo inaweza kuishinda, anaweza kushinda.
Na ile walisema wao kwamba hawafungwi na mtu yeyote yule.
Ndio.
Kwa hiyo ile siku walivyofungwa, yaani ilikuwa burudani kweli. Kwanza mimi niliweka nyimbo ya Harmonize, Yanga mtaifungaje? Nikasema leo kwisha habari yao. Nilirudia mara 10 ile nyimbo.
Ile nyimbo ulirudia mara 10 kuisikiliza.
Sasa ile Harmonize nilikuwa nasema Yanga mtaifungaje? Mtaifungaje? Hata wamekata kilimilimi. Kimya na nyimbo ndio imeshaisha na nguvu tena, ama tunge nyimbo nyingine tena.
Basi
We! Tupo chini ya juu.
Yanga hii unaifungaje?
Na ishafungwa na Azam sasa.
Bikiliwa. Bikra hiyo.
Imetolewa.
Tulikuwa tupumui sisi.
Wanawaambia hivi ingenoga zaidi mngewafunga nyinyi.
Tutawafunga tu.
Sisi one day.
Je, ulio mnatolea wapi?
Bila Kayoko inawezekana.
Bila Kayoko na kwani Kayoko anafanyaje Kayoko?
Wewe hujui.
Mimi sielewi.
Wewe uogopi.
Hujaangalia mpira? Ulipoangalia ile mechi walivyowabeba wale.
Mimi niliona.
Sisi tumekosa penalti ngapi tumenyimwa?
Zilikuwa ngapi zile?
Si karibia mbili, karibia mbili. Wale goli lenyewe wamshukuru Kijili, walikuwa na maisha, walikuwa na mwendo wale. Si ilikuwa sare ile.
Ndio.
Walikuwa na mwendo, walipumulia gesi ile siku ilipelekewa moto. Simba safari ya moto. Sasa ndio hivyo tulikuwa tuna bahati, lakini mpira wenyewe uliuangalia.
Simba ya moto.
Wale wamecheza mpira. Yaani Kijili ndio bahati mbaya, kama bahati mbaya, ndio wamshukuru Kijili.
Ndio.
La sivyo ndio kuondoka sare sare sare.
Sale sale maua.
Kwa nini sisi hatuogopi wala nini?
Kayoko akichezesha mechi za Simba waga macho haoni.
Basi ala. Kwa
Ana macho makubwa lakini haoni.
haoni mbele.
Kwa hatumtaki Kayoko.
Hamumtaki Kayoko, mnamtaka nani sasa? Tatu Malogo.
Hata Arajiga aje. Hata Arajiga aje.
Au mnamtaka nani sasa?
Kayoko atuache kwanza.
Kayoko wazee wa Simba mnalalamika, maua ya Simba nao mnalalamika kweli jamani.
Atupumzike. Ile mechi tuliofungwa na Yanga ilituuma, lazima tulalamike. Wote tumekaa hapa tunajua hapa mpira wetu tunatoka sare. Dakika mbili imechange, wewe unajisikiaje? Watu mpaka tunalia kwa ajili ya yeye nani?
Mpira uliotoka unaenda kusababisha goli, mpira uliotoka unaenda kusababisha goli.
Tumelia kwa ajili ya Kayoko, lazima machozi yetu ya Mungu.
Kayoko mnamwambiaje Kayoko?
Atulize mshono kwanza kwa muda. Na mama yangu. Si tayari jamani bado mama.
Haya, shukrani sana.
Atulize mshono Kayoko.
Yes, hao ni mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wametokea Chalinze hadi katika uwanja huu wa KMC Mwenge hapa kuja kushuhudia mbunge, ambapo hapo baadaye timu yao ya Wekundu wa Msimbazi Simba itashuka dimbani. Na hivi ndivyo unavyoweza kuona gari lao likiwa limeandikwa bila Kayoko inawezekana, wakimaanisha kwamba Simba na Kayoko ni vitu viwili tofauti. Sio maneno yangu bali ni maneno ya mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Hali ya uwanja kwa nje ni kama hivyo unavyoiona muda huu. Mashabiki wanaendelea kujitokeza, si haba tunaweza kusema kutokana na muda kuwa bado, na sehemu hii ni rafiki kwa kufika kwa haraka zaidi. Lakini pia wafanyabiashara wa jezi wamefika maeneo haya kuhakikisha kwamba kila shabiki ambaye amefika maeneo haya basi anaweza kujipatia uzi wake safi kabisa.
Kabisa wa wekundu wa Msimbazi Simba kwenda kushuhudia hapo mtanange hapo majira ya baadaye. Watu sio wengi sana kwa wakati huu, lakini pia biashara na zile huduma muhimu zinaendelea kupatikana hapa Mwenge. Mashabiki wa Simba wenyewe wanatembea kifua mbele, lakini huku kwa upande wa KMC wenyewe wanakuambia sio mechi ya kubeza na watahakikisha wanaweza kuvuna alama zote tatu muhimu kutoka kwa Simba. Je, ni Simba ama ni KMC? Nani anaweza kuondoka na alama zote tatu muhimu? Tusubirie na kuona, kwa sababu dakika 90 za mwamuzi wa kati ama kipenga kile cha mwisho ndicho kitatoa majibu. Mpira una matokeo matatu: kufungwa, kushinda na kutoa sare. Ni aina gani ya tokeo linaweza kuondoka na timu yoyote? Namna ambavyo timu zote hizi mbili zilivyojipanga, mmoja wapo anaweza kuondoka na matokeo ama mwingine anaweza wakagawana zile alama ya moja kwa moja. Hii ni 69 Media ambayo tunaendelea kukita kambi hapa katika viwanja hivi vya Mwenge katika kuhakikisha kwamba tunakuletea kile ambacho ni bora zaidi, kubwa zaidi. Usiache kutufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Katika Instagram tunapatikana kama 69 Sports TZ, lakini pia huku YouTube 69 Sports TZ. Endelea kusubscribe na endelea kuwa karibu yetu, kuwa karibu na familia hii ya michezo kwa kupata habari zilizokuwa makini na bora kabisa za michezo. Mimi ni Mwanaisha Lukale, lakini nyuma kamera amesimama director makini kweli kweli, Sultan Goma ambaye anasababisha unaendelea kuselelea matangazo haya na picha ngavu kabisa kutokea katika dimba hili la KMC. Tuendelee kuwa nasi.